Mpenzi msikilizaji, karibu katika tafakari ya tarehe 31 mwezi wa 8 mwaka 2021, siku ya Jumanne, ikiwa ni juma la 22 la mwaka B wa Kanisa, ambapo kanisa linafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Raimondi Nonati Padre. Masomo yetu, somo la kwanza linatoka waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Tesalonike sura ya 5 aya ya kwanza hadi aya ya 6 na aya ya 9 hadi aya ya 11. Injili yetu ni Injili ya Luka sura ya 4 aya ya 31 hadi aya ya 37. Nikualike sasa mpenzi msikilizaji, tusikilize injili yetu ilivyoandikwa na mwinjili Luka sura ya 4 aya ya 31 hadi aya ya 37. Yesu alishuka mpaka Kapernaumu, mji wa Galilaya, akawa akiwafundisha siku ya Sabato. Wakashangaa mno kwa mafundisho yake, kwa kuwa neno lake lilikuwa na uwezo. Na ndani ya sinagogi mlikuwa na mtu mwenye roho ya pepo mchafu, akalia kwa sauti kuu akisema, "Acha, tuna nini nawe, Yesu wa Nazareti? Umekuja kutuangamiza? Na kujua unani, mtakatifu wa Mungu." Yesu akamkemea akisema, "Fumba kinywa, mtoke." Ndipo yule pepo akamwangusha katikati, akamtoka asimdhuru neno. Mshangao ukawashika wote, wakasemezana wakisema, "Ni neno gani hili? Maana awaamuru pepo wachafu kwa uwezo na nguvu, nao hutoka." Habari zake zikaenea kila mahali katika nchi ile. Neno la Bwana. Mpenzi msikilizaji, nikualike sasa katika tafakari ya injili yetu tuliyotoka kuisikia hivi punde, huku tukiongozwa na wazo kuu, tunaalikwa kutambua nguvu ya Kristo katika maisha yetu. Tukiongozwa na wazo hilo kuu, tuanze tafakari yetu. Mpenzi msikilizaji, leo tunamwona Bwana wetu Yesu Kristo anashuka mpaka Kapernaumu, mji wa Galilaya, na huko aliwafundisha watu pia siku ya Sabato, huku wanashangaa mno kwa mafundisho yake, kwa neno lake ambalo lilikuwa na uwezo na nguvu. Kumbe neno la Yesu, mafundisho ya Yesu yalikuwa na nguvu na ukuu mkubwa. Sasa tunaona hata mapepo wanatambua nguvu ya Yesu wa Nazareti. Lakini kumbuka kwamba jana katika Injili tulisikia kwamba Yesu ameshindwa kupokelewa katika eneo lake, sehemu alipolelewa, yaani Nazareti. Lakini Kapernaumu wanapokea na kushangazwa na miujiza yake, na habari zake zinapata kuenea sehemu mbalimbali. Mpenzi msikilizaji, Yesu anaendelea kuhubiri Injili na kufundisha katika sinagogi kama tulivyosikia. Sasa wote baada ya kuona nguvu na ukuu wa Yesu wanashangaa na kustajabia nguvu yake ambayo hata pepo inawatii. Kumbe kwa nguvu yake tunapata wokovu, kwa nguvu ya Kristo tunapata kukombolewa. Kumbe kwa mamlaka ya Yesu aliweza kuwagusa wengi na kuwapatia matumaini, yaani kutoa mapepo. Kumbe sasa, mpenzi msikilizaji, ujumbe wa Yesu unaongozwa na mamlaka alionayo na nguvu alionayo. Kumbe tunapomfuata Yesu, tunapokuwa wafuasi wa Yesu, tutambue kwamba hatuna budi kuogopa, kwa maana nguvu ya ukuu wa Kristo iko pamoja na sisi. Lakini utashangaa Mkristo anapokumbana na changamoto, pengine ya mapepo, pengine ya ugonjwa, pengine katika biashara, pengine katika masomo yetu, pengine katika shughuli mbalimbali za maisha yetu. Unamkuta Mkristo anaogopa, anashindwa kutambua kwamba kuna nguvu ambayo anaweza kuitumia ili aweze kuondokana na changamoto hiyo. Na nguvu hiyo na ukuu huo ni jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Tunaalikwa kulitumia jina hilo, maana ni jina lenye nguvu, ni jina lenye uwezo wa kuondoa matatizo yote katika maisha yetu. Lakini tusiende kwake bila ya kuwa na imani. Tukienda kwake tukiwa na imani kuu kwamba tukitambua yeye ana nguvu na ukuu, hakika hakuna pepo atakayetusumbua, hakika hakuna magonjwa yatakayotunyemelea, hakika hakuna adha ya maisha katika biashara zetu, katika masomo yetu na katika shughuli zetu zitazokuja kutuhangaisha, maana nguvu na ukuu wa Kristo utakuwa pamoja na sisi. Tumuombe Mungu kwa maombezi ya Mtakatifu Raimondi Nonati Padre, atuombee kwa Mwenyezi Mungu sisi ambao bado hatujatambua nguvu na ukuu wa Kristo katika maisha yetu, tuutambue ili tuweze kutumia nguvu hiyo na kwa mamlaka tuweze kuondokana na adha ya kupatwa na mapepo, magonjwa na mahangaiko mbalimbali katika maisha. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imetokana na Frateli Emmanuel Gembuya kutoka Jimbo Katoliki la Shinyanga. Asanteni kwa kunisikiliza na watakia Jumanne njema, tafakari njema. Neema na baraka za Kristo ziondoka pamoja na sisi siku zote za maisha yetu.